Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametambulisha uzi mpya wa kimataifa. Nikategemea mwamba Kisugu nitakuona kwenye uzi mpya. Kwema kwanza ndugu yangu.
Kwema, mambo vipi?
Uko vizuri?
Yes, namshukuru Mungu niko vizuri, niko sawa sawa. Lakini kikubwa bado niko na afya njema kwa maana ya napumua vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Naam, naam. Jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia uzi mpya wa mnyama umeuona?
Yes. Yes, ni jambo jema na siku zote huwa naamini klabu kubwa inafanya mambo makubwa. Kuna namna ambavyo tunaishi katika kikubwa kubwa. Ni jambo limekuwa zuri, jezi zimekuwa nzuri, zimependeza. Mimi naamini mpaka siku ya mechi utaona namna ambavyo wana Simba tutakavyopendeza na jezi zetu mpya. Ni jambo la kumpongeza Jerut, kuna namna anasimama kwenye misimamo yake kuhakikisha anatengeneza jezi ambazo zenye quality, zenye ubora mkubwa, anavutiwa na mwana Simba kwenda kuzichukua. Lakini mimi naamini kwamba kila mwana Simba jezi ameiona na amevutiwa. Simu zimekuwa nyingi, zinapigwa kwangu namna ambavyo watu watapataje jezi, na wapa maelekezo. Kuna namna ambavyo kila mmoja ananunua jezi yake mpya, anakuja kushiriki na wana Simba katika siku ambayo tutakuja kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Petro.
Bwana, wanasema jezi mmeia.
Watu waseme na wataendelea kusema Simba ni klabu kubwa, lazima iende kuishi katika kikubwa.
Kwamba hazijauzika.
Ninaweza nikauliza swali nikatoa ofa kwa Watanzania, hakuna ambaye atakayeweza kufanikiwa. Klabu kubwa kwa mwaka mmoja haiwezi kutoa jezi aina mbili tofauti
Klabu kubwa?
katika bara la Afrika, haipo. Na kama ipo klabu kubwa katika bara la Afrika ambayo kwa mwaka inatoa jezi aidha mara mbili au mara tatu, mimi natoa ofa.
Kwa Kisugu, kipindi kile ambacho cha misimu miwili nyuma ama mitatu nyuma, Simba alipokuwa akitoa jezi hizi hakuwa kwenye ukubwa.
Yes, tulikosea. Tulikosea. Tulikuwa tunaishi kwa mazoea, kwa mazoea. Kuna muda lazima uishi kwa mazingira halisi, si kwa mazoea. Na kibaya zaidi unapokwenda kuingia ubia na kampuni kubwa za kutengeneza vifaa duniani, basi lazima uendane na namna ambavyo wao wanavyohitaji. Kwa sababu jezi si mtoko tu, jezi ni biashara. Na hii biashara inakwenda kuinclude watu wengi. Ukiachia Simba Sports, lakini kuna wafanyabiashara wadogo pia wanategemea wapate kipato kupitia hizo jezi. Kwa mwaka mmoja unapokwenda kutoa jezi aina mbili aina tatu, maana yake huendi kuwatendea haki wale wafanyabiashara wadogo na huendi kuwatendea haki wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo sisi kama Simba lazima tukiri, tulikuwa tunaishi kwenye mazoea kwenye football. Sasa tumerudi katika uasilia kwenye football.
Diadora akaja kuwafunza.
Leo hii tunapata fuzo. Na hapo nyuma kama mkiangalia historia nzuri ya Simba, tulikuwa msimu mmoja tutoe jezi aina mbili au aina tatu. Mabadiliko baada ya kupata mdhamini ambaye anadhamini kwa kutumia nini? Kubashiri. Sio vizuri kumpata mdhamini yule ambaye aliyepita. CAF walivyompata Expert wakaweka kanuni na utaratibu ya kusema lazima mumpate mfadhili mwingine asiendane na yule ambaye sisi tuliokuwa naye. Tukalazimika kutengeneza jezi nyingine ambazo tukamweka mdhamini mwingine. Lakini hii leo tumebadilika. Klabu kubwa lazima uishi katika ukubwa. Tunalinda energy ya Simba, lakini pia tunalinda wafanyabiashara ambao wadogo wadogo wanafanya katika Simba. Juzi yuko swaiba yangu mmoja, sio vizuri kumtaja, ananambia ana pisi 700 ya jezi fulani alinunua kwa mara ya kwanza. Na akasema ni bora mara 100 wangeendelea na ile system, japokuwa jezi zilikuwa sio bora, wangesimamia zile zile. Zile jezi baada ziko ndani, wanaume wakafyatua jezi nyingine. Jezi hazijakaa sawa, jezi za ujika, wanaume wakafyatua jezi nyingine. Wako wafanya biashara wanatupigia simu wanasema Kisugu katusemee, nawaambia nendeni mkaseme wenyewe. Kwa sababu wanasema zile za ligi za mara ya kwanza hazijauzika, zikafyatuliwa za ligi nyingine hazijauzika, hajaweka sawa, wanafyatua tena za klabu bingwa. Watu wanalia mitaani, misingi imekata. Simba hatutaki huko. Tutamthamini mshabiki wa Simba, lakini pia tutamthamini mfanya biashara ambaye anafanya biashara na Simba.
Kununua lakini
Kisugu, umezungumzia kuhusiana na wafanyabiashara wadogo, kwa maana jezi ambazo zimetolewa zinagusa pande zote mbili, lakini hizi ambazo zimetangazwa hapo jana, mdhamini ni mpya, kwa pasi na shaka iko kontena nyingine ambayo inaingia kwa ajili ya wafanyabiashara wengine, rangi ni ile ile, mdhamini ni mpya. Bado tunarudi kwenye terminology kwamba jezi ni mpya tu vile vile.
Kuna muda jezi zinabebwa kutokana na mashindano. Leo hii sheria 17 za mpira ni zile zile zinazotumika kila eneo. Umeona zimebadilika?
Zinabaki kuwa ni zile zile. Aidha uwe na mashindano ya klabu bingwa, sheria zinabaki ndio zile, uwe na mashindano ya kuku, sheria zinabaki ndio zile, uwe na mashindano yote, sheria zinabaki ndio zile zile. Kwa hiyo inawezekana jezi ikawa ile, lakini ikaja kubebwa na nembo na jina ya yale mashindano ambayo yanakwenda kutumika. Na ikafika mahala ukasema katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mdhamini wetu alikuwa Mo. Na unaweza ukasema ligi ya NBC mdhamini wetu alikuwa Betway. Kwa hiyo unapokwenda kufua mtu akapita barabarani, aliyakuwa inawezekana matirio yakafanana, lakini kwenye wadhamini ikaenda kutoa tofauti juu ya hiyo jezi.
Bado tunarudi pale pale kwamba jezi ni tunaleta kwenye upya wa jezi.
Hayo sasa yatakuwa ya kwako. Mimi majibu yangu nasema utofauti wake ukubwa kwanza wa mashindano. Unapofua na kuanika pale ikaonekana neno Mo, yule anajua kabisa ile ndio jezi ya klabu bingwa barani Afrika. Ukafua ukaweka jezi ya Betway, anajua ile ligi ya NBC. Kwa hiyo mwizi kama anataka kuiba anajua kabisa nikichukua iliyoandikwa Mo hii ndio ya klabu bingwa. Anajua kabisa nikichukua ya ligi ya nani ya Betway anajua ile ya NBC. Kwa hiyo utofauti kubwa unakuja kwenye nembo iliyobeba kuelekea kwenye hayo mashindano. Na ndio maana nikasema hakuna klabu kubwa yoyote inayoshiriki klabu bingwa barani Afrika, ukiwaondoa wale akina Mwajuma Ndala Ndefu, iliyotoa jezi aina mbili tofauti kwenye msimu mmoja. Ipo? Yes, Afrika. Wanaoshiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba Sports Club ndo ametoa Kisugu. Hata nyinyi mmetoa, wametangaza. Wametangaza. Na pepesa tu wametangaza jezi.
Nilichosema ni lugha.
Sasa si ndio lugha
Nimesema nyinyi mnasema kwa nini hamjazindua jezi? Jezi kwa nini zinaoana, zinafanana? Huwezi kwa msimu mmoja ukatoa jezi aina mbili tofauti. Nimesema tofauti wake unakuja kubebwa kwenye mashindano. Tumeelewana? Na nimesema ni kweli hapo nyuma tulikuwa tunafanya, lakini tulikuwa tunaishi kwa mazoea. Sasa tumerudi kuishi kwenye uasilia.
Mnyama Simba alianzisha huo system ya kutoa jezi mbili na sasa ameamua kuachana nayo. Hii inaashiria nini?
Kwanza tuwapongeze Simba, wameachana na maisha ya ushamba, wamekuja kwenye maisha ya uasilia. Kuna muda mwingine mwanadamu unaweza ukaishi lakini kwenye maisha ya ushamba. Sisi Simba tumetoka sasa kwenye ushamba, tunaishi kwenye uasilia.
kweli au mzigo wanasema mzigo umekata bwana. Tajiri kaishiwa.
Mnapokwenda kuzungumza mzigo umekata, kumbukeni mnakwenda kutaja kampuni bora duniani, Diadora. Tulia wewe shehe, tulia, tulia shehe. Wewe unaamini kwenye uelewa wako Diadora mzigo unaweza kukata?
Kwani nyinyi mmeingia mkataba na
Waandishi, unajua kuja kuna muda waandishi tujadili vitu vya misingi.
Kisugu, tuweke sawa. Tuweke sawa.
Nisikilize babi.
Tuweke sawa. Simba mmeingia mkataba na Diadora ama Jeruti?
Nani? Nasema hivi, sisi tumeingia mkataba na Jeruti, lakini wakati tunaingia na Jeruti tunajua Jeruti anaubia na nani? Na Diadora.
Kwa Simba nyinyi
Kuna muda tujadili vitu vya msingi. Kuna muda tuwape support watu wanaendana na nini? Na wakati. Leo hii mnajadili namna ambavyo kwa nini jezi wametoa zile zile zinazofanana. Kwa nini msijadili kuna watu waendani na muda, hata nembo ya kafu imebadilika hawajui? Kwa nini? Kuna watu mpaka leo hawajui kuna mabadiliko nembo ya kafu inayotumika. Msiwajadili hawa, mnawajadili watu ambao wanaendana na nini? Na muda. Bora wewe ulivyoshika mic, na ndio maana nikasema wewe mimi nataka nikupe ofa. Klabu gani kubwa kwenye bara la Afrika kwa mwaka mmoja inatoa jezi aina mbili tofauti?
Simba Sport mlifanya hivyo, Young Africa wanaendelea, Stade Malien wanaendelea.
Anaambie, tulia basi.
Stade Malien.
Hilo nimesema Simba tulifanya kwa ushamba.
Stade Malien mnacheza nao.
Nisikilize basi. Simba nimesema tulifanya kwa ushamba. Sasa tunarudi kwenye maisha uasilia. Je, tunakubaliana kwamba klabu moja, klabu kubwa haiwezi kwa mwaka mmoja kutoa jezi aina mbili? Tunakubaliana?
Inawezekana.
Tunakubaliana?
Hatuwezi kukubaliana.
Hatuwezi kukubaliana.
Mmoja anasema inawezekana, anasema
Sasa kama hatuwezi kukubaliana, mimi nataka kujifunza leo kutoka kwako.
ni heto ni
Nipe miaka miwili iliyopita Al Ahly katoa jezi aina mbili tofauti kwenye msimu mmoja.
wanatoa edition kutokana na wanasema mashindano.
Kwa hiyo mimi nimejibu, nimesema kwamba utofauti unakuja kwenye nini? Ukubwa wa nini?
Wa mashindano.
Kwa hiyo ndio maana nikasema utofauti unaokwenda kuonyesha kwenye jezi ni mdhamini wa klabu bingwa, ni mdhamini wa ligi.
Lakini Kisugu hapo hapo mwanzo wakati watu wanatoa edition tofauti tofauti wanasema kwamba ilikuwa inatokea kwa sababu ya vigezo ambavyo waliviweka CAF kutokana na mdhamini mkuu wa michuano. Mwanzo alikuwa ni mdhamini wa betting, lakini sasa hivi sheria imebadilika. Wewe unaweza kwenda na mdhamini wako vile vile, utachagua uende vipi na jezi mpya ama ile ile. Tunaweza kusema Young Africans wamekosea kulingana na hayo unayoeleza.
Siwezi kuwajibia, nafikiri wao wenyewe ndio wanaweza kujibu. Isipokuwa mimi naamini sehemu ambapo walipokosea kwenye nembo. Nembo ya CAF ni mpya, imebadilika.
Sawa.
Ile ndo ambalo tulia wewe, tulia, tulia, acha kupapatika, tulia. Ukishauliza haya mimi nakupa majibu ambayo wewe yatakwenda kukupa shida, maiki yako itakwenda kubaguliwa. Lakini kwa sababu haiwezi kubaguliwa M15 wewe.
Haiwezi kubaguliwa.
M15 haiwezi kubaguliwa. Kwa hiyo ninachoenda mimi kusema ndio kile ambacho mimi nilichokisema kwamba ziko timu ambazo hawajui mpaka leo nembo ya CAF imefanyaje? Imebadilika. Waandishi, tumieni vigezo vyenu kwenda kuwaambia watu.
Sawa, Kisugu hapo hapo kwenye nembo. Young Africans watambusha jezi yao mchana. CAF wakaja na logo ambao walionyesha. Though ukipita kwenye website ama kwenye akaunti rasmi za CAF hawajasema kwamba logo imebadilishwa, logo iliyopo ni hii. Lakini wakati wa ugawaji wa tuzo tuliona kwenye bana zao kulikuwa kuna mabadiliko ya logo. Watu mmeenda mbali na kusema kwamba CAF wamebadilisha logo, Young Africans watumia zamani, nyinyi mmetumia mpya. Ni kweli logo ambayo ilionyeshwa pale ndio logo rasmi ama ni kwamba Yanga wao kwa sababu waliwahi kutoa jezi yao mapema ndio imepelekea kuweka utofauti wa logo?
Swali zuri sana. CAF wafanye vitu kwa kukurupuka. Na dunia sasa iko kiganjani. Wao unaamini logo ile CAF mpya walikuja kuitambulisha waliibuni siku ile?
Hapana.
Maana yake walibuni muda mrefu. Na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anajua mabadiliko ya nini? Ya logo. Na aliwaambia vijana wake, nendeni mkafanye mabadiliko kwenye nini? Logo, kwa sababu CAF logo amefanyaje? Wamebadilisha.
Kisugu nawagombanisha.
No, mimi nakwambia vitu ambavyo navijua.
Rais wa vilabu
Rais wa vilabu barani Afrika anajua mabadiliko ya logo ya CAF. Anajua ajui? Anajua. Na yeye alitoa maagizo kwa watendaji wake, waliomwangusha ni watendaji wake. Sisi Simba tulijua kwamba kuna mabadiliko makubwa ya logo. Sio jana wala sio juzi. Kwa hiyo mabadiliko yale hayakuja jana, mabadiliko yale hayakuja juzi, mabadiliko yale ya muda mrefu. Isipokuwa wenzetu hawaendani na muda na wakati. Hawaendani na muda na wakati.
wameabananga,
Wamechemka shehe.
wamevurunda.
Alafu unajiita katika watu klabu kubwa, hata mipango ya mpira inavyokwenda hujui. Nendeni mkawaambie wao bado klabu ndogo. Hata Azam ni klabu kubwa zaidi ya Yanga.
Kwa nini?
Nendeni mkaangalie kesho wanacheza Azam. Logo ipi wameitumia kwenye jezi zao?
Jezi mpya sasa imetoka.
Mimi najua imetoka. Wewe huwezi kujua.
Au umeiona peke yako?
Singida. Nendeni mkaangalie logo atakayovaa. Klabu ambaye haijatambua mabadiliko ya logo Tanzania na Afrika ni Dar es Salaam Young Africans peke yake. Ndio klabu ambaye kiongozi wao ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ni kweli logo imebadilishwa? Kisugu, logo kweli imebadilishwa? Au unawatafutia ubaya?
Wewe umeangalia kwenye tunzo kuangalia logo ipi imetumika?
Niliangalia.
Kati ya zile mbili zilizokuwa kwenye jezi ya Simba na jezi ya Yanga, logo ipi ilitumika na CAF?
Kwa ile ndio official.
Sikiliza swali, sikiliza swali nikuuliza.
Swali langu pia ukulijibu awali.
Nasema hivi ni official.
Nilikuuliza Kisugu, nilikuuliza ile ndio official.
Ni official, ni official.
Mbona kwenye website yao hawajaweka
Website yao wametumia logo gani?
ya zamani? Kwenye website.
Juzi kwenye mashindano wametumia logo gani?
Mpaka sasa kwenye website yao iko ya zamani.
Swali, nisikilize swali langu. Wakati wanagawa tuzo wametumia logo ipi?
Ile ambayo iko kuna kombe pale.
Mimi naongea na wewe shehe.
Nakuonyesha
Unanionyesha juzi logo waliotumia.
iliyopo.
Nasema sikiliza swali, sikiliza swali. Juzi wamegawa za tuzo au kugawa tuzo? Logo ipi wameitumia?
Hii hapa. Hii hapa ndo picha halisi. Relax, relax Kisugu.
Sikiliza swali, sikiliza swali.
Usinipige kichwa. Hii unachokiona hapa Kisugu ndo picha halisi ya rangi za michuano.
Wewe ndio umeleta swali. Kati ya hizi mbili unazonionyesha wewe, ilitakiwa watazamaji waone.
Hii hapa Champions League.
CAF anatumia ipi?
Champions League hii.
Ambayo ndio waliotumia juzi kwenye nembo za
Kwenye bana.
ndio wamefanyaje?
Kwenye bana.
Maana yako akitumia official sio official.
Kwenye bana za LED. Haijatangazwa Kisugu.
Nasema hivi,
Bana yao hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Twende taratibu Kisugu. Usiwapake ubaya. Umesema vijana walikuwa hawajui.
La, la, la.
Walikuwa hawajui. Msemaji alikama alikuwa hajui.
Na yeye mdogo wangu ndo amejinasimu katika watu ambao wamedesign jezi mpya yeye.
Ameshiriki.
Lakini hali ya kushiriki kwenye logo. Logo kuna mtu kashiriki, nitafuteni Jumatatu na kuja kumlipua, ambaye yeye amepanga makusudi kumharibia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ni nani? Ah, Kisugu. Kisugu bana yao hii hapa, umeiona? Kwenye jezi ya Simba humu mmetia nyeusi baada, kwa sababu hapa wameweka njano. Umeelewa hiki kitu? Hawa wameweka njano, nyinyi mmetia nyeusi. Umeona hii?
Mpya ya zamani hiyo.
Subiri basi, hii mpya. Tulia.
Ngoja basi, ngoja twende taratibu.
Utavunja.
Ngoja twende taratibu.
Leta basi twende kwenye twende.
Twende taratibu. Twende taratibu. Kwenye bana yao wametumia logo ipi? Mpya ya zamani?
Bana ipi? Ya kafu ya Simba.
Ya juzi ya Kafu.
Ya kafu.
Hey.
Ah, wametumia picha hiyo unayoiona.
Mpya ya zamani hii tulioiona mimi naye.
Hii ni mpya.
Kwa hiyo logo anatumia Kafu ya zamani mpya.
Subiri basi. Hii sio logo ya kafu.
Ngoja nikwambie, hii ndio shida waandishi wa habari.
Wewe mbona umeficha simu hutaki tuone?
Hapa ulichokionesha wewe.
Ngoja basi, tulia basi. Usiende mbali. Usiende mbali. Kisugu. Tuje, umeiona vizuri. Tunakuja kwenye hii posti ambazo zimeonyeshwa hapa na baadhi ya wachambuzi. Wewe unataka kumfukuzisha kazi mtu. Hii hapa. Kwenye njano katandika weupe. Hamtaki ufanane.
Ngoja niwaambie, mimi kuna muda mwingine Engineer Hersi rafiki yangu sana.
Tuambie. Ndio.
Na namkubali sana kwa namna ambavyo utendaji unavyoendelea katika timu yake.
Waibako ile.
Lakini kinachomwangusha aina ya utendaji ambao aliokuwa nao.
Tunazidi
Siamini kwa mwenyekiti wa vilabu aliyokuwa nao na uzoefu wa mpira aliyekuwa nao asijue kwamba kuna mabadiliko ya nembo ya CAF. Siamini.
Hao hawakupewa taarifa.
Mimi nina ushahidi, wakati engineer anaondoka alitoa maagizo kabla ya kile kikao cha tuzo. Ule mpango umefanya makusudi kumharibia Engineer Hersi kuonekana kwamba hajui, na umefanywa na vijana wake wa karibu. Mmoja alioshiriki na mtaja wa watu 7, mmoja ni Priva.
Mungu wangu.
Akataa hili.
Abiudishai.
Priva Dinho.
Uko ngoja basi kwanza. Ameshiriki vipi sasa?
Lete maiki.
Ameshiriki vipi?
Ameshiriki kwenda kushauri itumike nembo ya kafu ya zamani, amekwenda kukiuka maagizo. Na mimi nakwambia ndani ya miezi miwili ukimkuta yuko Yanga, njoo nichape bakola.
Ndani ya miezi
Miwili akiwa Yanga, njoo nichape bakola. Hawezi kukubali. Na alifanya vile kwa mapenzi yake makubwa, kwa sababu unajua yule mwenzetu,
Mzalamo wapi tena?
familia ile
Yule Mzaramo?
nyama. Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.